Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqna thumma razaqna wa sawwarna bi ahsana sura wa a'tana kulla shay'in nahtaju fi ma'ishatina. Hadha ni'matun min 'indihi wa fadlihi fala budda an nashkura biqawli alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala habibillah alladhi ba'athahu rahmatan lil alamin bashiran wa nadhiran wa ala alihi wa ashabihi alladhina tabauhu wa nasaruhu hatta intasharu dinul islam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu watukufu Islam, hivi leo nimebahatika katika kuzungumza na nyie waumini. Hivi leo nataka kuzungumzia kutokana na masala ya kuipenda mali. Kwa nini nizungumzie masala haya ya kuipenda mali? Kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokewa na Tirmidhi, anasema inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almalu. Hadithi iliyopokelewa na Tirmidhi anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika kila umma fitna, na akizungumzia mambo ya fitna anazungumzia yale majaribio, kwamba una kila umma majaribio, na majaribio ya ummati wangu ni kuipenda mali. Na tunaona kama hivi leo kwamba mtu akiwa na mali nyingi basi anaweza akaongea chochote na akaambiwa amekosea, alafu akaambiwa kwamba umesema kweli, kama alivyosema mshairi mmoja, inna darahima fil amakini kulliha tuksir rijala mahabbatan wa jamala wa hiya silahu liman arada qitala wa hiya risanu liman arada fasaha innal ghaniya idha takallama bi khata qalu asabta wa saddaqu ma qala. Na hapo ndio mahalo shahidi ambapo nataka kupazungumzia kwamba innal ghaniya idha takallama bi khata, hakika tajiri atakapozungumza mazungumzo ambayo mna ndani ya mazungumzo hayo kukosea, basi qalu asabta wa saddaqu ma qala, wale ambao wanamsikiliza tajiri huyo ambaye ameongea na akakosea, basi wanamwambia umepatia yale mazungumzo ambayo kazungumza akakosea. Basi wale watu ambao wanasikiliza kumsikiliza tajiri yule wanamwambia umepatia, na pia wale watu wanamswadikisha yale maneno ambayo ameyakosea. Na ndugu zangu, hayo ndiyo majaribio ambayo tumeletewa katika umati wetu huu. Kwa hiyo haya machache hayo yanatosha. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.